Tanzania, nchi iliyobarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ikiwa na milima, mabonde, mito pamoja na maziwa. Moja kati ya kivutio kizuri cha kuvutia ndani ya nchi ya Tanzania ni mlima Hanang. Kama ushawahi kusikia, hakika ni mahali ambapo hupaswi kukosa kufika. Ni mlima wenye urefu wa mita takribani 3423 kutoka usawa wa bahari na upo katika wilaya hii ya Hanang, hapa Kartesh. Nasi tumefika hapa, tumeanza safari kuanzia asubuhi na mpaka jioni, majira haya ya mchana, sasa ni saa 7 hii tumefika huku kileleni kabisa. Wengi wameshindwa kufika, lakini sisi tukasema kwamba acha tufike. Ukiwa hapa juu unapata kuona mandhari nzuri kabisa ya miji ambayo inazunguka mlima huu, mlima Hanang. Utapata kuona Kartesh yenyewe vizuri zaidi, utapata kuona ziwa ambalo linazunguka upande huu huku, lakini pia kuna miji mingine ambayo ipo upande wa nyuma mji wa mlima huu wa Hanang, pia nao unapata kuiona kwa uzuri zaidi. Lakini unapokuwa upo njiani pia kuja huku unapata experience tofauti kabisa. Hakika mimi binafsi najivunia kufika hapa katika mlima huu wa Hanang.
Naitwa Elizabeth Mbunda, ni afisa utalii wa hifadhi ya mazingira asilia Mlima Hanang. Mlima Hanang unapatikana mkoa wa Manyara ndani ya wilaya ya Hanang na ni mlima wa nne kwa urefu nchini Tanzania. Ni mlima wa kipekee wenye muonekano wa kipekee ambao uko ndani ya bonde la Ufa. Mlima huu una njia tatu za kufika kileleni ambazo ni Giting, Gendabi pamoja na hii Jorodom Route. Hii Jorodom Route ni route ambayo tunaitumia zaidi kwa sababu kijiografia route hii ni angalau imekaa rahisi kufika kileleni. Iko na jiografia tofauti tofauti, unaanza na msitu mkali, then unaambaamba kidogo, unapita kwenye miamba mpaka kufika kileleni. Hivyo hii ni route ambayo tunaishauri na kuitumia zaidi kwa wageni wetu wanaofika ndani ya eneo hili. Zile nyingine kutokana na jiografia ya mlima, mlima umesimama zaidi. Kwa hiyo hatuishauri sana kwa mtu ambaye hayuko vizuri, ni rahisi sana anaweza asifike kileleni. Lakini pia tunashauri kwa wale wageni wanaokuja watumie siku mbili na kuweka kambi siku moja. Kwa hiyo ni 2 days 1 night trip. Kama ambavyo leo kuna wageni ambao tutawakuta juu walilala jana, leo wanamalizia kufika kileleni, kesho watashuka. Tunawakaribisha sana Mount Hanang, karibuni. Huu mlima ni mlima ambao umependekezwa kwa mazoezi kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro. Hivyo ni mlima muhimu sana na ni fahari ya taifa. Karibuni sana. Ndani ya hifadhi kuna wanyama wadogo wadogo kama swala, digidigi, fisi pamoja na nyoka. Lakini vile vile kuna maporomoko ya maji pamoja na mapango ya asili ambayo tutayaona pia tukifika kule juu.
Mimi ni Brown Kalaita ndiye ambaye hii leo nimekusogeza mpaka kwenye mlima Hanang uliopo Kartesh katika mkoa wa Manyara. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante.